Mbali, ndio cha kumshauri ndio hicho.
Timu hii inapita kukusanya maoni, hususani kwa sasa tupo katika bonde hili la Kilombero. Ushawahi kuona kwa uzoefu wako kama kuna timu yoyote tofauti na hii ambayo imepita kukusanya maoni kama hivi ambavyo 4A9 inapita?
Hilo sijawahi, na kufanya dawa hiyo 4A9 timu kupita nimekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu unakusanya maoni ya watu tofauti tofauti kwa watu wengi na kwa jamii nyingi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa jambo hili, sijaona wengine, ndio wa kwanza yeye kwa mimi.
Je, kuna mtu yoyote ambaye ushawahi kuona au kusikia au wewe mwenyewe kutumia dawa ya 4A9?
Hilo bado sijawahi kumuona na sijatumia dawa 4A9.
Kuna baadhi ya vijana wanapewa ajira, hususan 4A9 inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti kufanya kazi, lakini unakuta baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu katika kazi. Unawaambiaje vijana kama hao au watu kama hao?
Siku zote uaminifu ndo mtaji. Kama vijana hawa wapo uaminifu, ni tabia mbaya. Kila jamii haipendezi kosa kuwa uaminifu. Lazima uaminifu ndio upate hizi. Mimi nawashauri, ajira imejitokeza na fursa imejitokeza, natakiwa vijana wakae waitendee kazi fursa hiyo.
Je, kwa upande wako labda ulishawahi kusikia kama kuna madhara yote yametokea kwa mtu ambaye aliyetumia dawa ya 4A9 au mtu kulalamika mtaani, kama ulisikia juu ya madhara ya dawa hii?
Sijawahi kusikia hilo, sijawahi kusikia kwa sababu 4A9 ni dawa ya muda mrefu na dawa hadi leo bado inatangazwa na bado ipo vizuri. Kwa maana hiyo itakuwa bado ipo vizuri na ipo vizuri. Sijawahi kusikia kutoa matatizo.
Ushauri wako sasa kwa T.R.Msigwa, lakini dawa ya 4A9 na kwa Watanzania kwa ujumla.
Kwa T.R.Msigwa, ushauri wangu mimi kwanza nampongeza kwa kuwa karibu na jamii, kuwatembezea dawa hiyo. Dawa yake ni nzuri, atembeze safi, aongeze bidii, aongeze maajenti na aongeze vituo vya kutembelea. Na kwa wananchi waipokee dawa hiyo, ni nzuri, inapendeza, waikubali.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umeweza kuchangia juu ya 4A9.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.